Mrema umekuwa mgumu kukwea kwake naibu rais Rigathi Gachagua, ndoa yake na Rais William Ruto ikiingia doa na kubisha hodi kwa kifo cha penzi ambalo halikutarajiwa kuzikwa ghafla.
Making his way into the chambers.
Hii ni baada ya hoja ya kumbandua kutoka kiti anachokienzi ikishika kasi.
That constitute offenses under our constitution.
Kwa mara ya kwanza kabisa, mbunge Mwengi Mutuse akiwasilisha hoja hii peupe bungeni kwa ujasiri usioyumba.
That constitute offenses under our constitution, offenses under international law, and offenses under our own statutes.
Kwa mara nyingine baada ya muda mrefu, bunge la kitaifa lilijaa pomoni na wabunge si haba, huku mjadala huu ukipigiwa debe na wabunge 291.
Mishi Juma Mboko, Joyce Osogo Bensouda, Fatuma Masito, Mohamed Machele.
Mutuse akiwasilisha hoja zake kwenye kurasa 100 zilizonakili sababu za kumwondoa Gachagua mamlakani.
And are supported by cogent, convincing, persuasive evidentiary material in the nature of documents, affidavits, and electronic evidence.
Gutiri hindi tugaikara nja ya thirikari.
Naibu rais anakabiliwa na tuhuma za ubadhirifu wa fedha, ufisadi na kuibua uchochezi wa utovu wa nidhamu miongoni mwa Wakenya.
If Kenyans cannot get services because of Deputy President Rigathi Gachagua, we'll be pleading, pluck him out from government.
Special motion by the Honorable Eckomas Mwengi Mutuse MP meets the requirements of Articles 145(1) and 151B of the Constitution and Standing Order 64.
Hata hivyo, hisia mseto zimeibuka kuhusu mjadala huu.
Mr. Speaker, we have just passed the new Inspector General of Police the other day here. As the Inspector General of the country, Mr. Speaker, to guarantee the safety and the security of the 291 members of the...
We must also protect the system. The IG must protect our president to the hilt.
We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart.
Aidha, baadhi ya wabunge ambao ni wapenzi wake Gachagua wamelalamikia suala hili.
His Excellency William Samoei Ruto stood and said not a single time that he would ever agree his deputy to be subjected to whatever maybe he went through. What has happened? What has changed his mind?
We have not seen anything that Rigathi Gachagua has done that William Ruto as deputy president did not do to Uhuru Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta never ever attempted through the members of parliament to impeach his deputy William Samoei Ruto.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amesema mjadala huu utarejea siku ya Jumanne tarehe 8 Oktoba, ambapo Gachagua atapewa saa 2 za kujitetea akijibu tuhuma zinazomkabidhi, huku kila shughuli bungeni zikiahirishwa kutoka Alhamisi ili kuruhusu kushirikishwa kwa umma katika mjadala huu. Swali ibuka miongoni mwa Wakenya wengi ni je, huenda rais akamwacha naibu wa rais kuondoka kwa urahisi hivi? Innocent Ogaro katika majengo ya bunge, Nairobi.